Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe. Bwana asifiwe tena. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Basi nikukaribishe kwa upendo na kwa unyenyekevu mkubwa, karibu kwenye semina ya neno la Mungu. Geukia rafiki yako wa kushoto na kulia, mwambie karibu kwenye semina. Mungu awabariki sana. Tunatembea na kichwa kinachosema mambo muhimu yatakayokusaidia katika changamoto za maisha au changamoto za imani. Mambo muhimu yatakayokusaidia wakati unapopita kwenye changamoto za kimaisha au changamoto za kiimani. Na nimeweka hivyo maksudi kabisa. Mungu na atusaidie. Na kusudi la somo hili ni kukusaidia, kukupa vitu vitakavyokusaidia wakati unapita kwenye changamoto. Amina. Sijaweka majaribu. Nikiweka majaribu, maana yake kuna watu wataanza kuingiza upepo hapa, mtaanza kuogopa. Amina. Nimesema changamoto. Jamani, Bwana asifiwe. Na changamoto ni neno nzuri sana, ukiingia kwenye kutafuta maana yake ni neno nzuri, sio neno baya. Mara nyingi tumetafsiri changamoto kama ni matatizo au ni mambo fulani mabaya. Sawa, hata kama umetafsiri matatizo haina shida. Sema amina. Amina, amina. Lakini ninachotaka kuonyesha mambo muhimu ambayo yatakusaidia sana, akili yako inaumia, nifanyeje juu ya jambo hili, nifanyeje? Na nimeweka masuala mawili juu ya imani na maisha ya kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna somo hili litaenda kwenye maisha ya uchumi, maisha ya ndoa, maisha ya ofisini kule unakopita, maisha ya kawaida kabisa ambayo tunayo, ambayo saa zingine unaweza kusema haya mambo si za kiimani, tutaingia huko. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia itakusaidia kwa wale watu wa imani ambao mmeshikilia imani, mnataka kuvuka kwenye mambo fulani fulani, somo hili litakusaidia. Na tutakuwa tunashuka na dondoo moja baada ya nyingine, na Mungu angenisaidia niguse kila kipengele, vipengele viwili kwa kila siku, maana vipengele viko vingi sana. Neno kuu ambalo linatuonyesha, litatuongoza ni kitabu cha Nabii Isaya. Isaya katika mlango wake wa 41, mstari ambaye tumeizoea, si tunasoma mstari wa 8 mpaka wa 21. Na vipengele vyangu vyote nitakuwa nachukulia kwenye hiyo mistari, nachukulia kwenye mistari ambayo tutakayosoma pale. Iko kwenye Biblia. Soma katika jina la Yesu.
Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, uzao wa Ibrahimu rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia, wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia, usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na pepo na upepo, utawapepeta na upepo utawapeperusha. Upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utafurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli.
Maskini na mhitaji wanatafuta maji, wala hapana ndimi, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemchemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Nitapanda katika jangwa mwerezi, mshita, mhadasi na mbono. Nitatia katika nyika mberoshi, mtidhari na mteashuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja, ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeliumba. Mstari wa 21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Mstari wa
Amen. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Yatakayokusaidia saa unapita kwenye changamoto. Neno hili tutakuwa tunarudia rudia na tutachukua mistari michache, tutasaidia kuangalia mambo muhimu kwenye mistari ambayo tumesoma. Kabla sijaendelea, wangapi wanataka Mungu awasaidie kwenye changamoto wanazozipitia? Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukafundisha, unaweza ukahubiri, watu hawataki msaada. Lakini jambo la pili, hawaoni kama wanapigika, kwa lugha za mtaani huko tunasema, hawaoni kama wana changamoto. Sasa ile somo kama inakuwa kama si ya kwake. Moja, tumeshajua kwamba tunahitaji msaada na wote tukanyoosha mikono juu, sio? Natembea na watu hao wanaohitaji nini? Tuhakikishe tena, wangapi wanahitaji msaada wa Mungu? Ndio nyinyi natembea na nyie, sema amina. Lakini wangapi ambao wanasema kuna mahali napita kwenye changamoto? Wanaopita kwenye changamoto hawajaelewa. Ninapozungumzia changamoto, ni kitu chochote kinachoumiza akili yako. Amina. Inawezekana ni biashara, ndoa, watoto, inawezekana kazi unazofanya kule ofisini, kuna kitu kinaumiza kichwa cha kwako. Wangapi sasa wanasema tunapita kwenye changamoto, tunatafuta njia ya kutoka? Watu hao ndio wanawataka. Tupigie Yesu makofi. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sasa tuanze kwa mfumo huu. Mambo mawili ya haraka ambayo nataka nikuonyeshe kabla hatujasogea mbele. Jambo la kwanza, kwa wewe ambaye unataka msaada, unatafuta msaada, unataka kutoka kwenye uchumi, unataka kupata amani kwenye ndoa, unataka watoto wako wakae kwenye mfumo wa kimungu, unataka afya yako ikae vizuri, unataka kupata ajira, una changamoto yoyote ambayo inakuletea shida kwenye akili yako. Jambo la kwanza, fahamu Mungu anataka kukusaidia kuliko wewe unavyotaka msaada. Sijajua hujanielewa, naomba nirudie tena. Jamani, Bwana asifiwe. Hivyo unavyotamani, unavyolia, Mungu utanisaidia lini? Mungu itakuwaje? Jua ya kwamba kwenye akili yako Mungu anataka akusaidie kuliko wewe unavyotamani. Yaani mawazo ya Mungu juu ya kutaka kukusaidia ni zaidi ya wewe. Wewe unataka ndio, lakini Mungu anataka zaidi mtoto wake aishi maisha ya amani. Yaani jenga kwenye zana ya akili yako vile unavyotaka ndoa yako iwe na amani, vile unavyotaka upone, vile ambavyo unataka utoke kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri, kwenye fikra zako jua ya kwamba Mungu ni zaidi ya wewe. Wangapi wameamini hivyo? Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, katika maandiko tuliyosoma kipindi hiki, najua taifa la Israeli wanapigika, wanateseka, Wako Babeli wanahangaika, wako chini ya mkono wa Mwashuri. Wakati wanateseka, wanataabika, Mungu kama mara ya kwanza, kama vile hawaoni, kama vile hasikii maombi yao. Wakati Israeli amekata tamaa, kumbuka nchi yao ilikuwa na ukuta. Wale wanaofahamu ukuta wa Yerusalemu ulibomolewa na Nebukadreza. Wale wasomaji wa Biblia mnajua. Ukafika mahali malango ya mji yakabomolewa kulingana na Nehemia 1. Mji ukateketezwa kwa moto. Hekalu lile la Sulemani likabomolewa likaisha kabisa, likawa magofu. Sikiliza kilichoendelea. Majumba ya fahari yakaondolewa. Kama unataka kujua, kasome Maombolezo ya Yeremia, utaelewa ninachosoma, ninachozungumza. Mungu na atusaidie. Wanajua ya kwamba mji wao umeharibika. Wanajua ya kwamba roho ya ibada imeondoka kwao. Hawana jengo la ibada tena. Wako katika nchi ya utumwa, wamekaa katika hali ya ukiwa na fedhea. Wakati wanawaza, wakati wanafikiri habari ya maisha yetu imeisha, wanalia, wanaomboleza, Mungu anawatokea. Kwenye Isaya 40 anasema watulizeni, watulizeni mioyo watu wangu. Jamani, Bwana asifiwe. Ukianzia Isaya 40 nenda 41, habari ya kuwatuliza taifa la Israeli. Nenda 42, habari ya kuwatuliza taifa la Israeli. Nenda sasa mpaka 43, mpaka mlango wa 66 ni habari ya matulizo na faraja kwa taifa la Israeli. Sikiliza hapa kitu anachowaambia. Mungu na atusaidie. Anasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu, wewe niliyekushika kutoka miisho ya dunia na kukutia na kukutoa katika pande zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu na kukuchagua, wala sikukutupa. Sikiliza mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia. Hapo ndio nataka. Katika maandiko ambayo tumesoma, neno kusaidia nimekuta mara ngapi? Mara mbili. Unawaza juu ya Mwashuri, unawaza juu ya mataifa yaliyokuzunguka, lakini mimi ni Mungu wako. Ninajua agano niloagana na Ibrahim, najua agano nililoagana na Yakobo. Nini maana yake? Anasema nitakutia nguvu, nitakusaidia. Wangapi wanahitaji msaada? Jamani, Bwana asifiwe. Wakati taifa hizi wanalia, wakati wanaomboleza, wameinamisha vichwa vyao, Mungu naye anasema nitakusaidia, nitakutia nguvu. Sikiliza, wakati wewe unaona unapita kwenye taabu, nitarejeshaje mkopo huu? Wakati unawaza uchumi wangu utapandaje, wakati unawaza namna gani mume wangu atabadilika, wakati unawaza namna gani huduma yangu itakuwa, Mungu anajua taabu yako na anataka akusaidie kuliko unavyofikiri. Anasema hivi, nitakusaidia, takutia nguvu, takusaidia. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina, amini. Mungu anataka akusaidie. Amini, Mungu anataka akusaidie. Haijalishi unaogelea wapi, haijalishi unapita wapi, ili Mungu akusaidie. Amini, Mungu anataka akusaidie kuliko wewe. Kuna watu wanafikiri ya kwamba Mungu haoni mateso yao, wanafikiri Mungu haoni taabu yao, wanafikiri Mungu hataki kuwasaidia. Mungu anataka akusaidie. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Na iwe hivyo kwako leo katika jina la Yesu. Na akusaidie Yesu katika jina la Yesu. Na leo Yesu na akusaidie katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Sikiliza. Kitu ambacho niliona cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo mji umepigwa, umekuwa magofu, hakuna tumaini tena ya kwamba katika mji uliopigwa hakuna kitakachotokea. Angalia mstari wa 18. Angalia kwa mstari wa 18. Anasema nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji.
Kuna aliyenielewa? Kama kuna mtu angenielewa angepiga makofi mbele za Bwana. Ngoja usipige haraka. Anasema hivi, mstari wa 18, mstari wa 18, nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katika mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Maana yake nini? Ngoja usipige kwanza. Maana yake nini? Mahali ambapo wewe umepakatia tamaa, mahali ambapo unaona sasa hakuna msaada tena, mahali ambapo moyo wako umevunjika, Mungu anasema Israeli, sikiliza, nina mpango wa kukusaidia. Haijalishi mji wako umeharibiwa, haijalishi majumba yako ya heshima yameharibiwa, haijalishi watoto wako wamechukuliwa utumwani, mimi nina mpango wa kubadilisha huo mji uliokuwa ukiwa. Oh, nitaubadilisha mji unaokaliwa na watu. Akasema hivi, nitatoa vijito vya maji katika milima. Jamani, Bwana asifiwe. Chemichemi ya maji itarudi kama zamani. Akasema nchi iliyokuwa jangwa nitaigeuza, nitaifanya kuwa chemichemi ya maji. Maana yake nini kwa lugha ya kwako? Mungu anatamani kukusaidia kuliko wewe unavyotaka kusaidiwa, kuliko wewe unavyotaka. Anasema usiogope, nitakusaidia, takutia nguvu, takushika kwa mkono wa haki yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Turudi kwenye lugha ya maisha ya kwetu. Maana yake biashara iliyokataa nitafanya kuwa chemichemi ya maji. Ndoa ambayo imepoteza matumaini nitafanya kuwa vijito vya maji. Mahali ambapo watu wamepakatia tamaa nitapageuza, nitafanya kuwa eneo la matumaini na furaha. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Na leo Mungu ageuze na afanye hilo jangwa kuwa vijito vya maji katika jina la Yesu. Hapo ulipopakatia tamaa, Mungu na apageuze katika jina la Yesu. Kama unaamini, mpige Yesu makofi na vigelegele. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sasa angalia, anasema nitapanda miti katika jangwa na mierezi, akataja aina ya miti pale. Sikiliza kitu anachosema. Mahali ambapo nchi ilikuwa imeteketezwa kwa moto, pameharibika, hapafai, anasema nitapanda miti. Miti maana yake nini? Nitarudisha mitaji ya watu. Bwana asifiwe. Miti maana yake nini? Nyumba za maombolezo nitageuza kuwa nyumba za sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo mtu amekata tamaa nitageuza. Maana yake nchi ilikuwa ukiwa na fedheha. Sasa anaahidi nini? Nitafanya kitu ambacho kitaleta matumaini kwenu. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Mstari wa 20, mstari wa tuangalie wa 20, 21. Sema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Na kila mistari nitaipitia kule mbele moja baada ya nyingine kwenye mfululizo wa mafundisho, ili kwamba upate vitu vitakavyokusaidia katika hali ya kutaka kusaidiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Bado sijaingia kwenye pointi zangu ambazo nitatirika nazo. Jambo la pili, jambo la kwanza ndio nimesema Mungu anataka akusaidie kuliko wewe unavyotamani. Geukia rafiki yako mwambie Mungu anataka akusaidie. Muulize tena swali la kizushi, uko tayari kusaidiwa? Jamani, Mungu anatusaidia. Muulize tena kwa sauti ya chini kidogo ya upendo, mwambie uko tayari kusaidiwa? Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, kabla sijaenda mambo ambayo nataka niweke vizuri kidogo. Jua ya kwamba katika changamoto unazopitia hauko peke yako. Hauko peke yako. Jambo la kwanza, jua Mungu anataka kusaidie kuliko unavyotaka. Yaani vile unavyotamani, Mungu ni zaidi yako. Mara nyingi sana. Jua ya kwamba, jambo la pili, jua ya kwamba hauko peke yako. Hauko peke yako. Kuna watu wanafikiri kwenye changamoto uko peke yako. Hauko peke yako. Mungu yuko hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kwenye Isaya 43 ndio utakuta kitu cha namna hii. Kwenye Isaya 43 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka pale kwenye mstari wa 3 wa 4 pale utaelewa. Soma mara moja.
Alafu nitakupitisha na mistari mingine. Na hapa ndipo Wakristo wengi walikokatia tamaa. Hapo ndipo Wakristo wengi walikokatia tamaa.
43 mstari wa kwanza.
Ehe.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Ehe. Ehe. Mm. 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 Ehe.
Pitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Ehe. Ehe.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Eh.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Ehe. Ehe.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Ehe. Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Mstari wa 5.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Mhm. Mhm.
Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi.
Mhm. Mhm.
Mstari wa 6.
Hainatosha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka kuonyesha mambo mawili kabla sijaanza kutirika na hizo pointi iko hivi. Jambo la kwanza usisahau, amina, Mungu anataka akusaidie kuliko wewe unavyotamani. Sema amina. Jambo la pili, jua ya kwamba unapopita kwenye changamoto yoyote ya kimaisha, ya kiimani, Mungu yuko pamoja na wewe. Hana mpango wa kukuacha. Na hapa nikasema ndiko mahali Wakristo wengi wanadondosha imani. Wale wa maisha ya kawaida ndio wanavunjika mioyo. Isaya, Mungu akubariki sana. Kama vile alijua ya kwamba naenda kufundisha somo hili, lakini hatukukaa meza moja tukazungumza kwamba imba wimbo huu alafu tutaenda tutasukuma ujumbe. Yeye tu Mungu amemtumia kwa mraba huu. Akasema hivi, bahari ya Shamu sio mwisho wa nini? Wa safari yako. Jamani, Bwana asifiwe. Maana yake nini? Maana yake nini? Nataka kukuonyesha hapa. Kuna watu kwenye maisha ya kawaida wanapopita kwenye changamoto, hapo ndipo wanavunjika mioyo. Hapo ndipo wanapokata tamaa. Kama ni wale waombaji wakipita kwenye changamoto za kiimani, hapo ndipo wanaacha maombi, wanaacha utumishi, wanaacha huduma mbalimbali. Ngoja nikusaidie, sema ehe. Hujawahi kusikia mtu akikwazwa hapa kanisani, kama ni mwimba kwaya akikwazwa kanisani, anasema siimbi tena. Kwa nini? Mwalimu kanikwaza, mwenyekiti kanikwaza, mwinjili kanikwaza. Shakutana na kwaya moja, wamekuja ibadani wametupia sare za kwao. Sema ehe. Si wakanyimwa nafasi ya kuimba. Ratiba ilikuwa imejaa. Unajua hakuna kitu kibaya unavaa sare ya kwaya alafu umekaa pale A to Z, hata beti moja hujaimba, alafu mazoezi wiki nzima. Ukienda nyumbani unajisikiaje? Siimbi tena. Nini? Nini niimbe nini? Wakati Jumapili sijapewa nafasi. Wengine wakanuna mpaka kwa mwinjilisti, wakanuna, kesi ikaenda mpaka kwa mkuu wa jimbo. Nini? Tumefanya mazoezi, tukaenda ibadani, hatukupewa nafasi ya kufanyaje? Ya kuimba. Hujajua unayemtumikia. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Nini maana yake nataka kuzungumza? Watu wanapopita kwenye changamoto wanaacha, hawajui aliyewaita yuko pamoja na wao. Na kati ya makosa tunayofanya Wakristo ni kutokumwona Mungu kwenye mapito yetu au kwenye changamoto. Wangapi wanamuonaga Yesu kwenye changamoto za kwao? Wewe nasema huruma, unaongea tu hujui. Mungu atusaidie. Amina, amina. Kati ya vitu ambavyo vitakusaidia, wewe tusaidie. Kabla sitaki kuzungumzia sana habari ya majaribu. Hebu leo tubaki tu kwenye eneo la changamoto. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Unajua saa zingine changamoto ni kukusaidia utumie akili yako vizuri ili uvuke mahali uliko kwama. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Ngoja, kwa nini ni muhimu sana? Kwa nini ni muhimu sana changamoto iwepo kwenye maisha? Wangapi wanachukia changamoto? Wangapi wanapenda changamoto? Wengine hawataki. Nikisema majaribu mtakimbia hapa. Hata leo tutumie lugha ya changamoto. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina.
Aliyeanza kutengeneza gari alipata changamoto ya kutembea kwa miguu. Akasema nini kinachotusaidia ili tufike haraka tunapokwenda? Yaani ile kutembea kwa miguu, leo tunapanda gari. Kuna watu walisoka kwa miguu wakasema mbona tunachelewa, wakaumiza akili. Changamoto za kutembea kwa miguu zikatusababishia kupata nini? Gari. Jamani, Bwana asifiwe. Zamani najua, sijajua kwa huku kwenu, acha hii kizazi cha sola na kizazi cha umeme na hizi vitu vingine, simu za tochi. Zamani wale wazee wa zamani, unakumbuka mtaa mnayotumia ilikuwa nini? Ile kijinga cha moto unapuliza, alafu ndo unatafuta kitanda kiko wapi unaangusha pale. Kizazi hiki hakijakuta, wale wa zamani wanajua. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Walipopita kwenye changamoto ya namna hiyo wakafikiri tunafanyaje? Tunafanyaje? Wakawaza, wakawaza, wakatafuta. Leo tunatumia umeme. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kwa hiyo matatizo mengine yanasababisha akili ya mtu kufikiri na kutengeneza njia sahihi ya kutoka kwenye ile changamoto. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sasa unapoumiza, ngoja nikusaidie kitu kingine, sema ehe. Mwanadamu, unajua wewe sio mbuzi wala wewe sio kondoo. Umetengenezewa akili. Amina. Na Biblia haijakataza kutumia akili. Ngoja nirudie tena. Mnanielewa ninachozungumza? Biblia haijakataza kutumia akili. Isipokuwa Biblia imesema hivi, msitumainie akili zenu, lakini itumieni akili zenu kama ipasavyo. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu siku zote Mungu alivyotuumba ni watu wa kuumiza akili. Jamani, Bwana asifiwe. Na kazi ya changamoto ni kuonyesha uwezo wa ndani tulioumbiwa na Mungu. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu aliwekeza ndani ya mwanadamu, aliwekeza ndani ya mwanadamu. Sasa zinapokuja changamoto au mambo yanayotuumiza akili, kazi yake ni kutusaidia, yaani kuonyesha ule uwezo wa ndani juu ya kutatua changamoto zilizoko mbele yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nionyeshe mfano mwingine. Jamani, Bwana asifiwe. Kwenye Kutoka mlango ule wa 12, si mnakumbuka? Hiyo tutasoma, wewe andika tu. Nakupa mifano michache. Wakati Musa anaanza huduma, si mnakumbuka eh? Kwenye mlango wa 3 ni kuzaliwa kwa Musa. Mlango wa 4 Musa anakabidhiwa, mlango wa 3 Mungu mlango wa 2 kuzaliwa kwa Musa. Mlango wa 3 Musa anakabidhiwa utumishi. Mlango wa 4 Musa anakabidhiwa zana za kazi. Sema zana za kazi. Na kati ya zana ambayo Mungu alimkabidhi Musa, mojawapo ni fimbo. Mlango wa 4 utakuta Musa anajaribisha fimbo, anajaribisha fimbo, akaipiga chini, ile fimbo ikawa nyoka. Akaishika, Mungu akamwambia, alipoona nyoka, Musa akataka kukimbia mbele ya ile fimbo. Mungu akamwambia shika hiyo fimbo, akaishika. Ile nyoka akarudi kwa fimbo. Cheki kitu nataka nikuonyeshe. Iporudi kwa fimbo, ile nyoka akarudi kwa nini? Fimbo. Akamwambia haya, chukua mkono wako, weka kifuani. Akashangaa kuna ukoma. Akasema weka tena. Ukoma ukaondoka. Maana Mungu alimwambia nimekupa uwezo ndani yako. Tuachane na mlango wa 4. Twende kwenye mlango wa 12. Wakaenda mle milango ile katikati ni ishara zile na mapigo kwa Farao. Mlango ule wa 12 wameruhusiwa kutoka. Sasa wanaondoka, wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Ghafla wakakutana na changamoto. Sema eh. Unajua changamoto yenyewe ni nini? Bahari ya nini? Ya Shamu. Wakakutana na bahari ya Shamu, ambayo kwa lugha ya leo tunasema nini? Changamoto. Kwa lugha ya walokole tunasema majaribu. Sema amina. Wakakutana na bahari ya Shamu ambayo mbele ya Musa ilikuwa changamoto au jaribu. Walipofika pale, Musa akawaambia watu, jamani, msiogope, msifadhaike, simameni, Bwana atawapigania. Sema amina. Ni maneno ambayo walokole wanaopenda sana. Haya maneno tunapenda. Ningesimama hapa, msiogope, msifadhaike, Bwana atawapigania. Leo mtauona wokovu wa Bwana. Hapo mngenipigia makofi. Si amina? Subiria basi mama nani, si ungoje kidogo. Jamani, Bwana asifiwe. Ikafika mahali akaenda mbele za Bwana, anaenda analia, anaomba, analia mbele za Bwana. Musa anamwambia Bwana, sikiliza watu wako walivyo, Biblia inasema Musa akamlilia Bwana wakati wa maombi. Cheki majibu anayopewa, ambapo walokole wengi mlitakiwa mpewe hayo majibu. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Kitu anachomwambia akamwambia, sikiliza, mbona mnanililia? Musa na wana wa Israeli, mbona mnanililia? Ungegeuka Mungu, ina maana huoni bahari ya Shamu? Huoni Farao anapokuja? Yaani Mungu anamshangaa Musa, Musa anamshangaa Mungu. Cheki kitu kilichoendelea. Mbona mnanililia? Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Una nini mkononi? Maana yake uwezo wa kuvuka bahari ya Shamu. Tulishamaliza mlango wa 4. Hujanielewa? Naomba nirudi tena. Jamani, Bwana asifiwe. Swala la kuvuka bahari ya Shamu tulishamalizana kwenye mlango wa 4. Mlango wa 12 unakujaje kunililia tena wakati tulishamalizana mlango wa 4 tulishamalizana. Nilishakukabidhi fimbo. Na swala la kukutana bahari ni changamoto njiani. Wakati ukikutana na changamoto, swala la kuvuka ni uwezo wa fimbo niliyokukabidhi Musa. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Huwa watu nawaambiaga hivi, ni nani aliyewavusha wana wa Israeli kati ya Mungu na Musa? Hujaelewa nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili changu hakijakaa sawa. Ni nani aliyewavusha wana wa Israeli kati ya Mungu na Musa? Musa eh? Wangapi wanasema ni Mungu? Mimi nikusahishe vizuri. Amina. Wangapi wanasema ni Musa? Bwana asifiwe. Sikiliza. Maandiko yanasema hivi, nimewapa amri. Nimewapa amri. Ukisoma kwenye Luka 10:19, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Ukisoma mlango wa 9, Biblia ikasema hivi, Yesu akawapa uwezo wale thenashara. Twende kwenye pointi yangu ya msingi sasa. Amina. Aliyewavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu ni Musa. Kuna ngoja, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Musa alivushaje? Ngoja nifafanue. Musa aliwavushaje? Musa alienda kwenye maombi. Mungu hajamwambia Musa naenda kuikausha bahari. Wangapi wamenielewa? Alimwambia rudi kaipige bahari. Swala la kuvuka kwenye bahari Musa nilishakukabidhi. Mimi na wewe tulishamalizana mlango wa 4. Ndio maana nimekuunganisha na Luka mlango wa 10 na mlango wa 9 mstari wa 19. Kuna mamlaka yako ndani yako. Kuna uwezo wa kimungu uko ndani yako. Na ili uonekane ule uwezo, sikiliza, ili uwe uwezo uonekane lazima ukutane na changamoto. Ukishakutana na changamoto, ule uwezo unaonekana. Jamani, Bwana asifiwe. Huwezi kujua ya kwamba unaweza kukimbia kama hujaanza kukimbia. Wangapi wamenielewa? Sasa tuko sawa eh? Jamani, Bwana asifiwe. Huwezi kusema nimeshinda kama hujaingia kwenye uwanja wa mapambano. Mpaka uingie uwanjani, ukishacheza kama ni wale wachezaji wa mpira, ingieni uwanjani timu zote mbili, wachezaji 11 11, mkiingia uwanjani, mkishacheza mkapambana, aliyeshinda ndio tunajua huyu ni mshindi. Tulijulia wapi? Waliingia uwanjani, wakaonyesha uwezo wao, wakapambana, wakashinda. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sikiliza, sikiliza jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Kuna Wakristo wa ajabu isipokuwa sio wa huku. Hawataki kuingia kwenye uwanja wa mapambano alafu wanataka ushindi. Sahau. Jamani, Bwana asifiwe. Hawataki kuingia kwenye uwanja wa mapambano alafu wao wanataka ushindi. Ngoja nikuulize kidogo. Sema amina. Amina, amina. Unafikiri kuna mahali Yesu anasema hivi, Paulo, mtume Paulo kwa Filipi mlango wake wa 4 kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Wa 13 nyinyi mnaupenda sana. Sio, mnakumbuka ule mstari wetu. Paulo anasema hivi, katika mambo yote nimejifunza kuwa na njaa na kushiba, kuwa nacho na kutokuwa nacho, kuwa maskini na kuwa tajiri. Akasema hivi, katika mambo yote nayaweza mambo yote katika yeye.
Anitiae. Rudi pale juu kidogo. Hawataki njaa, hawataki kushiba, hawataki kuwa maskini, hawataki kuwa tajiri, lakini wamekamata hapa katika mambo yote. Nje ya uwanja hakuna ushindi. Ushindi uko ndani ya uwanja. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Wangapi wako tayari kuingia kwenye uwanja wa mapambano? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Maana yake nini? Hawataki kupita kwenye tunawezaje kujua uwezo ulionao kama hutaki kupambana? Narudia tena. Tunawezaje kujua unaweza kama hutaki kujaribisha au kufanya? Fanya tuone uwezo wako ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kufanya ili tuone uwezo wako wa ndani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sasa wanapopita kwenye changamoto, kuna watu wanaona kama vile Yesu amewaacha wala hawajaokoka. Cheki nyimbo unazoziweka wakati wa taabu na huzuni, wakati wa changamoto, nyimbo za maombolezo, nyimbo za kulia. Nenda kwa kina Paulo na Sila wakiwa gerezani. Biblia inasema hivi, walikuwa wakiomba na kumsifu Mungu. Walikuwa wakiomba na kumsifu Mungu. Hawalikuwa hawaombolezi wala hawalalamiki, wanaomba, wanamsifu Mungu aliye hai. Maana yake nini? Wanaona uwepo wa Mungu katikati ya gereza. Unasema mtumishi, unatupeleka wapi? Anasema hivi kwenye Isaya 43, anasema upitapo kati ya maji mengi nitakuwa pamoja, hayatakugharikisha. Uendapo katika moto hautaungua. Kwa nini? Mimi Mungu niko pamoja na wewe. Mambo kati ya vitu ambavyo vitakusaidia wakati unapopita kwenye changamoto, amini Yesu yuko pamoja na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Watu wengi wanaona wanapopita kwenye changamoto, wanaona wako peke yao. Utakuwa umefeli. Utaona uko peke yako, umefeli. Amina, amina. Ona uwepo wa Mungu katikati ya changamoto. Amina, amina. Ukienda kwenye kitabu cha Danieli mlango wake wa 3, utaanzia mstari wa kwanza nenda mpaka wa 17. Mimi nipite tu taratibu pale. Ni maneno ambayo nyinyi mmezoea mpaka Sunday school kipaimara, mmesoma hiyo mistari sasa zile mpaka mmekariri habari ya Shadrach na Meshach na Abednego, sinafahamika. Lakini mimi nilichotaka kukuonyesha pale kwenye zile habari, angalia wakati Nebukadneza au miungu ya Babeli inataka kuchuja kati ya wanaoabudu Mungu aliye hai na wanataka kujua na anayeabudu Mabaali. Na Mungu aliruhusu kabisa. Na sio kwamba Mungu hayupo Babeli. Mungu alikuwepo ndani ya kina Shadrach na Meshach na Abednego. Sikiliza kilichoendelea. Siku anazindua sanamu, na ile kazi ya uzinduzi wa sanamu ni kujua nani anaabudu Mungu aliye hai, nani anaabudu miungu ya Babeli. Watu wote wakaanguka, wakabakia wanaume wangapi? Watatu ndio Biblia inawataja: Shadrach, Meshaki na Abednego. Hapo majuzi kati tu ndio walipandishwa cheo kuwa wakuu wa wilaya, kama unakumbuka. Walipandishwa cheo. Leo wanajikuta wamekomaa na Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Wakati unafikiria wametangaziwa ya kwamba mbiu imepigwa kwenye nchi ya Babeli, kwenye majimbo yote, ya kwamba mtu yeyote atakayesikia sauti ya zeze na zumari na zanturi ataanguka. Watakuja watu wataanguka mbele ya sanamu ya Nebukadneza. Unafikiria sheria iliyopitishwa hao wakuu wa wilaya hawajui? Kina Shadrach na Meshach hawajui? Si wanajua? Hasa walipojua, si waliingia kwenye maombi? Inawezekana walianza kuomba, walianza kuomba, walianza kuomba, walianza kuomba. E Mungu mtakatifu, twende kwa lugha ya walokole wa siku ya leo. E Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ni Jehova Nisi, Eli Kibo, Eli Shaddai. Wanajua kutupiaga makachumbari huko. Eli Shaddai, Eli Kibo, Bwana wa mabwana, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani makachumbari ya kutupia pale, kumshawishi tu Mungu labda asikie. Mfalme wa wafalme, Jehova Nisi, wanatupia makachumbari pale. Sikiliza, waliomba waliweza kuomba wakifikiria kwamba, ngoja turudi kwenye lugha ya kwetu ya leo, tunakamata, tunang'oa, tunabomoa. E Mungu mtakatifu, wakiwasha moto kiberiti wake. Maombi walokole wa leo. Jamani, Bwana asifiwe. E Mungu mtakatifu, wakija Kamata mikono yao ivunjike vunjike. Mungu mtakatifu wakija tu, Mungu na waanguke katika jina la Yesu. Wewe ulisema ya kwamba hautafedheheka wala hautaanguka. Ghafla tanuru imewashwa mara ya kwanza, moto umewaka. Wakashangaa pamoja na maombi yao na kila kitu walichofanya, Nebukadneza anajitokeza. Mashtaka amefika pale, e mfalme uishi milele. Maana ndo salamu zao za nyakati hizo, wanabonyea e mfalme uishi milele. Tumepiga mbiu, zeze na zumari, watu wamesikia, lakini watu wote wameanguka isipokuwa wale watu uliowapandisha kwenye majimbo ya Babeli, wale Waebrania uliowaleta kwenye nchi, wamegoma, hawakusujudi. Biblia ikasema hivi, hasira ya mfalme ikawaka. Kwa lugha ya leo ni kama mmemwaibisha mfalme. Nimewapandisha cheo juzi kati hapa, leo ninyi ndio mnaanza, ninyi wateule wa rais ndio mnaanza. Nilitegemea ninyi mngekuwa wa kwanza. Ni madharau namna gani kwa mfalme? Biblia ikasema kwenye mstari wa 17, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, ni kwamba kuanzia mstari wa 15, ni kwamba hamjaelewa au? Akasema basi itapigwa tena mbiu mara ya pili, itapigwa mtakaposikia sauti ya zeze na zumari na santuri, basi mtaanguka. Sikiliza mstari wa 17. Wanaume wakasema, ee mfalme, katika hili hakuna sababu ya sisi kuendelea kujieleza. Sio kwamba Kiebrania sio kwamba Kibabeli hatujui, hiyo lugha tunaijua, lugha ya Wakaldayo tunajua na tumeelewa kabisa. Sio kwamba hiyo lugha hatujajua, isipokuwa sisi ndani yetu tuna Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sisi ndani yetu tuna Mungu aliye hai, na huyu Mungu tuliye naye anaweza akatuokoa na tanuru na mikono yako, e mfalme Nebukadneza. Mfalme akakasirika, wale wanaume wakakamatwa, wakapelekwa kwenye tanuru la moto. Ngoja kabla kwenye tanuru, turudi hapa nje ya tanuru. Walokole wengi wanaishia pale kwenye nje ya tanuru, wakisikia sauti ya Nebukadneza, kutishiwa kwenye ndoa, kutishiwa kwenye uchumi, kutishiwa kwenye mambo fulani fulani. Wanapokutana na changamoto kwenye mambo fulani fulani yanayogusa maisha yao, yanagusa imani yao, hapo ndipo tunanyanyuaga mikono hapo. Anaanza kusema wewe tumia hekima, si ubonyee kidogo na baadaye unarudi. Mungu na atusaidie. Amina, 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 amina. Kafika mahali wale wanaume wakakomaa, hasujudu mtu kwenye sanamu ya Nebukadneza kama mnavyofahamu. Pointi yangu iko hapa. Mfalme akasema washa moto mara ngapi? Mara saba kuliko siku zote. Kawashwa mara saba. Maana yake ongezeni mateso, ongezeni mateso. Sikiliza, wakaongeza mateso. Wanaume wanaona moto umewaka, makongo yanachochewa, ni tanuru kweli kweli eti. Sawa sawa. Haya, moja, wale makamanda chini ya wa mfalme Nebukadneza, moja, mbili, tatu. Wa kwanza akaenda kwenye tanuru la moto, wa pili, wa tatu. Biblia yangu inasema hivi, wale waliowatupa walipata shida ya moto. Yaani walioungua ni waliowatupa, waliotupwa hawajapata shida. Hujanielewa jamani? Bwana asifiwe. Amina, amina. Ikafika mahali wakati wako nje ya tanuru hawajamwona Yesu. Yesu alikuwepo, tafafanua baadaye. Wakati wanaomba, wakati tanuru inaandaliwa, hawakumuona Yesu. Wakati wanaenda kutupwa hawakumuona Yesu, lakini katikati ya moto walimkuta mwana wa miungu ametangulia pale. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kitu ambacho Wakristo wengi hawaoni, wanategemea wakati ambapo tanuri inaandaliwa wamwone Yesu. Wanategemea wakati wanatishiwa wamwone Yesu. Wakati hawajapita kwenye changamoto wanataka wamwone Yesu wakati hawajafika pale. Sikiliza mama, Yesu haonekani wakati uko nje. Yesu anaonekana wakati umezama kwenye changamoto, hapo ndipo anaonekana. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye mstari wa 25 kwenye mlango huu, Nebukadneza akachungulia, akaangalia, akasema, enyi manaibu na mawaziri, hatukutupa watu watatu? Mbona sasa wanaonekana wangapi?
Wanne. Na huyo wanne amefanana na mwana wa miungu. Jamani, kupita kwenye changamoto pamoja na Yesu inalipa. Inalipa. Jamani, Bwana asifiwe. Walipokuwa pale, unajua inawezekana ingekuwa dunia leo, wanaimba Bwana Mungu. Ehe. Ehe. Wanaimba namna hiyo, wanashikana mikono, watu wanne wameshikana mikono. Jamani, Bwana asifiwe. Wakati wameshikana mikono namna ile, Nebukadneza akaona, asema watu hawa walitupwa watatu, sasa mbona wako wanne? Labda kuna mtu wa kwetu mmemtupa huko. Wakasema hapana, lakini hiyo ni sawa, wako wanne sawa, lakini watu hawa wako katikati ya tanuru la moto, hali hawana dhara. Umeelewa ninachozungumza? Sikiliza, nini maana yake? Tulitegemea wangekuwa watatu, mbona sasa wako wanne? Na mimi ni maombi yangu leo, katikati ya mapito na changamoto ulizonazo, umwone Yesu akikutetea, akikupigania katika jina la Yesu. Na wale maadui zako waone uwepo wa Mungu aliye hai katikati ya changamoto unazopitia katika jina la Yesu, na iwe kwako kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sikiliza, wakasema hivi, lengo la tanuru kwamba wateketee waishie pale. Nebukadneza anasema naona watu wanne, oh, na wako hawana dhara. Sio sisi tulisema ya kwamba hatuna shida, wao wenyewe. Nebukadneza mwenyewe anasema hali hawana dhara, hawana shida. Tulitegemea kwenye changamoto za ndoa, yule mama angechukua kamba akajiua. Tulitegemea kwenye changamoto za uchumi, yule baba angeuziwa nyumba, hali yake ingeharibika. Lakini bado tunaona hali hana dhara, anatembea hali hana dhara, hali hana dhara. Tukategemea madeni yangemletea presha, tulitegemea kwamba yale madeni ndoa yake ingeishia pale, yeye hali watoto wangeshindwa kusoma. Akasema ya kwamba mbona tunaona hali hana dhara. Na mimi ni maombi yangu leo iwe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu na akutetee na akupiganie. Walitegemea hiyo hali ulionayo itakuletea presha, itakulipa, itakunyima usingizi, itakusababisha usije kanisani. Waseme ya kwamba pamoja na changamoto ulizonazo, mbona kanisani anaenda na kwaya anaimba na uinjilisti anafanya. Iwe kwako leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh jamani, Bwana asifiwe. Yuko Mungu aliye hai, anasema hivi, oh, usiogope Yakobo, sitakuacha wala sitakuacha. Anasema hivi, usifadhaike, maana mimi niko pamoja. Kuna watu wanapopita kwenye changamoto wanafikiri hawajaokoka sawa sawa. Ngoja nirudie tena mnielewe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwani nyinyi mna haraka sana? Si bado tuna siku 8, siku 7 mbele? Angalia rafiki yako mwambie usiwe na haraka. Sikiliza. Kuna watu wanapopita kwenye changamoto wanaona kama wokovu wao sio sawa. Kuna watu wanapopita kwenye changamoto wanaona kanisa walilookokea kama halina roho roho vile. Kuna watu ambao wanapopita kwenye changamoto wanaona kama mtumishi aliyewaombea hana upako. Nani kakudanganya? Upako tunao tena wa kutosha. Ngoja nikusaidie kitu, sema natumia lugha ngumu kidogo. Ukubwa wa jicho sio kuona. Si unajua ukubwa wa kitambi sio kushiba. Unaweza kuwa na kitambi lakini una njaa. Jamani, Bwana asifiwe. Na ukubwa wa tumbo sio tarehe ya kujifungua imefika. Unaweza kuwa na tumbo kubwa lakini tarehe bado. Narudia tena ili mnielewe kwa sentensi hii. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama Tumbo ni kubwa namna gani? Ni mwanamke mjamzito. Hata kama mimba inakusumbua namna gani, usilazimishe kujifungua. Tunachoangalia tarehe ya makisio, na tunachoangalia ni uchungu. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama majaribu yanakuumiza namna gani na changamoto zinakuumiza namna gani, aliyekuombea inawezekana yuko sawa, lakini tarehe yako ya kujifungua haijafika. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana asifiwe. Inawezekana hata mwinjilisti anaweza akakuombea, lakini kama tarehe haijafika, wewe unasema labda niende kwa mtumishi anayenena kwa lugha. Hata kama tunanena kwa lugha, hata kama tunarukaruka na majasho yanatoka, kama tarehe haijafika, tutakwambia nenda nyumbani, subiri uchungu. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Swala kwamba changamoto zinakuumiza sio swala kwamba tutalazimisha muujiza utokee. Kwenye Biblia kaanzie mwanzo mpaka Ufunuo, muujiza uliolazimishwa ni mmoja tu kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 2, watu wa Kana ya Galilaya. Yesu mwenyewe anasema, mama, nafanyaje saa yangu bado? Muujiza uliolazimishwa ni ule wa Kana ya Galilaya peke yake, lakini miujiza mingine iliendana na muda. Bwana asifiwe. Amina, amina. Kwa hiyo unapopita kwenye changamoto usihisi Yesu hayupo, yupo na wewe. Majaribu au changamoto zinaweza zikakusumbua wewe, lakini haimsumbui Yesu. Haimsumbui Yesu. Wanaweza wakakusema kama vile unatembea uchi wa mnyama, lakini kumbuka ya kwamba Yesu alishavuliwa nguo msalabani kwa ajili yako. Amina, amina. Aibu yetu alishaibeba, taabu yetu alishaibeba. Kasome kwenye Isaya 53. Bahati nzuri kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresma, tunaelewa tunachozungumza. Biblia inasema kwenye Isaya, tena tumtazamapo hafai kumwangalia. Kwa nini? Vile alivyopigwa, vile alivyotundikwa uchi wa mnyama, usiangalie ila kwenye filamu. Yesu aliyepigwa na kuchapwa sio yule wa kwenye filamu. Ukitaka kujua original ya Yesu aliyepata mateso kwa ajili yako, nenda kasome Isaya. Anasema tena tumtazamapo haifai, hafai kutazama. Ukisoma kwenye Biblia ndio utaelewa, lakini kwa wale wanaojua, askari wa Kirumi kitu walichokuwa wanatumia ule mjeledi sawa sawa, ni ngozi ambayo ilikuwa ndani yake imewekwa kitu kama ile nani ndoana ile waya uliofungwa namna hii kwenye ngozi. Kwa hiyo ukipiga namna hii, yule askari anavuta namna hii, inaondoka na nini? Na nyama, sio ngozi. Inapigwa inaingia kwenye ngozi mpaka nyama, ikivutwa inaondoka nayo. Ndio maana anasema alijeruhiwa, alichubuliwa kwa ajili ya makosa yetu. Kwa hiyo kile ambacho Yesu alifanya, usiogope eti napita kwenye aibu. Mbona changamoto hii inanizalisha, inaondoa utu wangu. Usiogope, maana ni Bwana ameruhusu. Nenda. Wakuseme ukijua Yesu yuko pamoja na wewe. Wakuzalilishe ukijua Yesu yuko pamoja na wewe. Oh, anasema hivi, upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, uendapo katika moto hautateketea. Kwa nini? Maana mimi niko pamoja na wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Haya ni baadhi ya mambo muhimu sana. Unapopita kwenye changamoto, jua Yesu yuko pamoja na wewe. Wangapi wanaamini Yesu yuko pamoja na wao? Lakini uhakikishe umemweka ndani ya roho. Amina, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Ngoja nikupe kitu kingine. Kuna watu ambao hawa ndani tumewaacha, hao wanaopita kwenye changamoto tuwaache kwanza. Watu wengine ambao hawaelewi, wanapotuona tunapita kwenye changamoto, wanaanza kubenyua midomo. Hujakutaka huku kwenu hamna Mungu awabariki sana. Mlokole gani? Mama, mlokole gani? Mbona shida zinafanana? Mbona changamoto ni hizo? Huku kwenu kuna kikoba? Kuna kikoba? Kama ipo tupungiane hewani kama kuna kikoba, chama cha kikoba. Imekuwa jaribu kwa kina mama na Mungu awatie nguvu. Amina, amina. Unajua wanachama wa kikoba unafahamu unacheleweshaga marejesho, umeshindwa hisa na hivi na vile na madeni, wote hapa mnajua, mnafahamiana. Sema amina. Na huku unasimama Bwana wana Bwana leo. Wanasema yupi yupi.
Mwenye yupi? Bwana anaweza. Wewe wapendwa, Bwana anaweza. Mkifika kwenye chama, hebu sema chama. Tufungue kwa sala wapendwa. Sala ile gani marejesho unachelewesha? Sijasema ucheleweshe, usinukuu vibaya. Amina, amina. Amina, amina. Wanaona kama vile wokovu wako sio sawa. Wanaona kama utumishi wako sio. Sikiliza, mnasoma Biblia vibaya. Biblia inasema ya kwamba hautaenda kwenye maji mengi. Nyie mnanukuu vibaya. Haijasema hautapita kwenye moto. Sisi tumeambiwa tupitapo kwenye maji mengi. Kwanza hayatatugarikisha. Tuendapo katika moto, mwali wa moto hauta. Kwa nini? Niko pamoja. Jambo ambalo nataka uelewe na wao waelewe, wale upande wa pili waelewe, tutapita wote kwenye maji mengi, lakini sisi tuko na Yesu. Ngoja Zaburi, sina niongeze mstari mmoja, kesho ndo nianze kutirika. Zaburi ya 84 mstari wa 5 na wa 6. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Bwana asifiwe. Zaburi 84. Saa hujafika eh? Shida ni kwamba kwenye Biblia yake hamna. Zaburi ya 84 mstari wa 5 na wa 6. Tuanze mstari wa 5. Heri ambayo nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendayo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita katika bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Kwa hiyo soma mstari wa 7. Huendelea toka nguvu hata nguvu. Huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Amina, inatosha. Sasa kuonyesha pale. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwa nani? Kwa Bwana. Sasa pointi yangu iko pale. Kuna mmoja nguvu zake zinatoka kwa Bwana, biashara yake inatoka kwa Bwana, ndoa yake inatoka kwa Bwana, watoto wake wanatoka kwa Bwana, huduma yake inatoka kwa Bwana, kazi yake ya kilimo inatoka kwa Bwana, kila kitu cha kwake kinatoka kwa nini? Kwa Bwana. Anasema hivi, kuna wengine haitoki kwa Bwana. Wote tutapita kwenye bonde linaloitwa bonde la nini? Bonde la nini? La vilio. Mbona mmehama akili yenu kwa huyu Bwana? Wanasema hivi, wakipita, heri ambaye nguvu zake zatoka kwa Bwana, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Watu hao wakipita kwenye bonde la vilio, Bwana ataligeuza kuwa chemichemi ya nini? Na mimi nasema leo, Mungu awe nguvu yako. Mungu awe nguvu yako, na njia ziendazo Sayuni ziwe moyoni mwako. Maana sema hivi, akipita kwenye bonde la vilio, Bwana huligeuza kuwa chemichemi ya nini? Ya chemichemi ya maji. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema hivi, akipita, wewe nimalizie pale. Akisema hivi, wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi ya maji. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Maana yake nini? Kuna aina ya changamoto, ndio pointi yangu, inakuongezea nguvu ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Inakutengenezea uwezo wa kiimani, inakutengenezea uwezo wa kupambanua na kuondoa changamoto zilizoko mbele yako. Na mimi nasema hivi, inawezekana unapita kwenye bonde la vilio, Bwana aifanye kuwa chemichemi ya baraka kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kuanzia leo uonekane Sayuni ukiwa unacheka katika jina la Yesu. Inawezekana Sayuni yako ni wakati watoto wako wamebadilika, wamekaa vizuri. Sayuni yako ni wakati afya imekaa vizuri. Sayuni yako inawezekana ni wakati unavalishwa pete. Sayuni yako ni wakati ambapo umenunua magari, umekuwa tajiri. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Sikiliza, usione ya kwamba Mungu hayupo kwenye changamoto unazopitia. Muone Yesu yuko pamoja na wewe. Tena wakisema ya kwamba mbona unapigika, wewe waambie tu namuona Yesu maishani mwangu, namuona Yesu maishani mwangu. Hata kama napita kwenye hali ya aibu na fedhea, waambie namuona Yesu, waambie namuona Yesu. Katika hali hiyo, wapendwa, zile dondoo zinazokuja mbele zitakusaidia. Usijihisi uko peke yako, usione uko peke yako, uko na Mungu aliye hai.
Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi ni imani yangu, acha Yesu akutetee, akupiganie, aonekane kwenye hiyo changamoto unapitia. Acha wanadamu wakukatae, ubaki na Yesu aliye hai. Acha watu wakuseme vibaya, ubaki na Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.